Saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu.
Wewe ngai mabarafu yangu bwana.
Oya, oya, hebu tulia.
Kwani wewe mabarafu wanakuachia nini haya?
Hebu jikaze kidogo.
Wewe ndio ujikaze unachukua viko ya mabarafu ndio tutapata.
Ah.
Haya basi, na wewe usiyashike.
Oya. Eh, sawa.
Haya tukae hivi eh?
Tukae hivi mpaka saa 12 ndio futuru.
Sawa haya.
Sawa.
So unaona unanikomoa.
Unakomoa mjinga kubwa zima, unashindwa kujikaza hii.
Haya basi haya, na mimi sikuachii basi haya.
Ah, hii ovyo. Hebu niache bwana.
Sikuachii.
Hii mwangalie.
Mabarafu hayo.
Eh. Umeona wapi?
Juu moja ni 100.
Tutatusaidia wakati wa futuru.
Hebu niachie. Achia mabarafu.
Saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu.
Nimewatoa wale wanawake ili nibaki na nyie na wanaume tuweze kuongea ya kiume. Kamugisha huyu mwanangu na ameoa bila ridhaa yangu, lakini hilo sio neno, nimelipokea. Naendelea kujiuliza mmemfanya kitu gani nyinyi mpaka kaweza kuoa bila utaratibu ambao mimi nimejiwekea. Mimi sijamfunza hivi, sijamuandaa awe hivi, afanye vitu vya namna hii. Labda nyie mmempeleka kwenye mambo yasiyofaa, ikapelekea kufia katika hatua hii. Sasa niseme, Kamugisha, hapa utabaki na mkeo, huyu baba mzazi wa mke wako na huyu baba mlezi wa mke wako na mama yake, mama yako mkwe. Sitaki kuwaona kwenye nyumba hii. Tunaelewana eh? Sitaki kuwaona muendelee kuishi kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni yangu, huyu mtoto ni wa kwangu. Na hilo likiendelea, unasemaje?
Mzee, zungumza taratibu basi, wanawake wako huko watakusikia na
Aha, nataka na wao wapate ujumbe kutokea hapa kwamba msipoondoka nachukua Central nzima ile, defender zote za Dar es Salaam, mtatoka. Sitaki lawama juu ya hiyo. Mmenielewa eh?
Ulishawahi kukaa sento?
Hapana.
Haya, chuma hiki hapa kimewasili.
Kamugisha mwanangu, ondoa hawa wachawi wako.
Sasa mzee, mbona fika mbali?
Wasije wakaanza kusogea na kwangu, wakaanza kuleta mambo yasiyofaa. Na changamoto kidogo najiandaa hapa. Wanaandaa visa ni zangu Marekani kupata matibabu. Sitaki kuona hizi changamoto hizi. Mmenielewa eh?
Ni maneno gani yale ambayo unayazungumza mpaka mke wangu na mke wangu ndani wanasikia? Yaani mzee unapayuka payuka tu. Unaongea pale, mimi nakwambia mzee punguza sauti basi, lakini unisikii mzee wangu. Hivi nizungumze vipi labda?
Nisikilize Kamugisha, we ni kijana wangu. Nikiona unaelekea mienendo isiyofaa lazima nikurudishe kwenye mstari. Hawa sio bure, kuna kitu wanafanya juu yako na kuzindua.
Mzee, mimi ni mtu mzima na mtu mzima mwenye akili. Mpaka unanipa majukumu, nasimamia kampuni, nafanya vitu vingi sana kwenye kampuni yako, unakuta vimenyoka, lakini mimi ni mwanao mzee. Kuna wakati inabidi unipe nafasi kama kijana wako. Kuna muda inabidi unipe nafasi kwamba mimi nimeoa sasa hivi na watu ambao wananiheshimu, naishi na mke wangu. Lakini napofikia hatua wewe kama mzazi unaingilia kwenye majukumu yangu, unanikosea.
Nimeshasema sina tatizo na ndoa yako, nina tatizo na huu titiri ulioujaza hapa. Tunafanya maendeleo saa ngapi? Hawana makwao, hawana shughuli za kufanya.
Ah, mzee, mimi naona sasa hivi unachokiforce ni kwamba kuvunja mfupa. Lakini kumbuka ukivunja mfupa ulemavu utaingia.
Kamugisha, una maana gani?
Nasema hivi, unachokitafuta kwa sasa hivi ni kuvunja mfupa. Na kama unataka kuvunja mfupa, ulemavu utakuhusu mzee.
Kamugisha, unanitisha, una maana gani?
Ah, kwa hiyo mzee unajisahau kwamba mimi nina shareholder kwenye hii kampuni. Hivi hizi nyumba zipo ngapi? Kampuni zipo ngapi? Nimewekeza na mimi pesa zangu. Sasa nasemaje mzee? Utaratibu ukiendelea hivi, nitatoa shareholder yangu kwenye kampuni zote zile. Afu niishi maisha yangu, uishi maisha yako.
Saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu.
Safi.
Oh.
Haya, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Safi, hali yako?
Nzuri.
Ehe. Haya, unaendeleaje na maradhi?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Leo unaendelea vizuri? Hata mi naona kule kukohoa mfululizo kumepungua, mpaka umeweza kutoka nje kufuafua nguo. Basi mashallah, Mungu ameleta tahfifu.
Nashukuru Mungu kwa hilo, alhamdulillah.
Na jana usiku niliamka kuswali swala za usiku. Kama unavyojua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuombeana na kutaka maghfira. Nilikuombea sana, na hata funga zangu zote ninazofunga natiania Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi, kwa sababu mimi na wewe tumezaa, tuna mtoto.
Mashallah.
Leo hii ninapoona wewe unapata tabu, mimi naumia, kwa sababu ukiondoka mwanangu akiita mama ni mama wa kambo, hawezi kupata mama mwingine, never never, abadan aslan. Kwa hiyo lazima niwe na kuombea takhfifu muda wote. Sijui kama mwenzangu unaniombea mabaya.
Ah, siwezi kukuombea mabaya. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye anamwombea mwenzake mabaya. Kila mtu anamwombea mwenzake heri. Nashukuru kwa kuniombea heri na mimi nitaendelea kukuombea heri.
Yaani ni kweli kabisa, leo hii tupo katika hili jumba la kitajiri, tunakula raha, tunakula kila aina iftari, tunafuturu mambo mazuri, kwa sababu binti yetu tulimtunza, ama mke wangu wa zamani ulimtunza mwenetu. Hii ni neema ya uzazi. Hivi tuchukulie tu mfano wa kawaida, mwenzangu, wewe upo kama treni, ukienda mbele hurudi nyuma.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani hutaki kusamehe. Mwezi wa kusameheana huu. Mimi ninachotaka tugange yajayo, turudiane, tule neema za mtoto wetu, kwa sababu kuna mtu mwingine anakula hizi neema wala hazimuhusu hata robo. Halafu kingine, Mama Sabi, bado mwenzio nina upendo na wewe, bado moyo wangu hauja move on, bado nakupenda. Niongee tu ule ukweli, nashindwa kuongea maneno ya ndani zaidi kwa sababu nimefunga, nitaharibu funga yangu. Lakini katika hili tukifanikiwa kurudiana, hata mtoto atakuwa na furaha, kwa sababu ni mama gani mwenye mababa wawili? Yaani hapa mtoto tunamvua nguo, yuko kwenye aibu, kwa sababu mtoto anapata haya. Kwanza yule mwanamume huendani naye, mwanaume mweusi mweusi. Yani kuna siku nilimkalia kwenye masofa, alikuwa katumbo wazi pale, nikajua ni sofa limetandikwa kitambara chini, yani akijibanda hivi kwenye yale makochi ni sofa kabisa. Sasa nakaa hivi nasikia ai mama, kumbe palikuwa pana mtu. Hebu acha bana, yamepita sasa hayo eh? Tugange yajayo, rudisha moyo nyuma, tushakuwa watu wazima, tuligombana ujana, tule mtoto wetu. Mtoto ndo huyo huyo wa pekee. Yaani ni aje yani, sijaelewa.
Shika.
Nashika cha nini?
Shika.
Cha nini?
Kwa aina ya maneno yako unayoongea, wewe huna funga. Sasa ni bora unywe maji kuliko kujitesa kukaa na njaa. Wewe unashinda na njaa bure. Wewe mnafiki.
Mie mnafiki?
Kumbe huja move on, si ndio? Bado unampenda huyo.
Mimi nilikuwa naongea mambo ya mapenzi hapa.
Alafu wewe nao umekaa unamsikiliza, si ndio?
Mimi nilikuwa naongea mambo ya mapenzi hapa.
Hamna mume wangu.
Ha? Mimi nilikuwa naongea mambo ya mapenzi hapa. Mimi nakaa hapa namjulia hali.
Umjulia hali wewe nakuhusu nini? Wewe nakuhusu nini huyu?
Wewe punguza wivu hapa uko ukweni.
Wewe ndio wewe una wivu.
Alafu unatia aibu hapa, tupo kwa mtoto.
Sikiliza mnafiki, mimi nimekaa pale
Wewe ndo mnafiki.
Mnafiki ndio makelele.
unajimaliza.
Haya maneno unaongea unatia aibu hapa ukweni.
Uko ni kitu gani?
Hata yule baba mkwe ambaye ndio mwenye mji wake hapa anatuona si mahayawani wakubwa wajinga.
Wewe hayawani ndio unaonekana hayawani.
We hayawani, wewe unaweka wivu. Mimi sasa unimtake wa nini?
Mimi nimekaa pale na kutoka bwana zako.
Mimi ningekuwa namtaka ningempa talaka tatu.
Nimekusikia kila kitu maongezi yako.
Nimempa talaka tatu, mimi ndo nimemwacha kwa taarifa yako, na ananitaka huyu mwanamke wako.
Ah, wewe.
Nini?
Wewe si ndio umekuja hapo kama unaongea maneno yako yasiyokuwa na maana.
Mimi nimekuja hapa. We mara ngapi unanitumia message saa 6 za usiku?
Subiri.
Au wewe mara ngapi
Anakutumia message?
We
unanitumia message saa 6?
Anakutumia message.
tuheshimiane we mzee.
Onyesha message moja.
Ongea na
Hebu jiangalie vizuri wewe.
Onyesha message moja.
nafuta mimi.
Onyesha message moja. Kwa nini ufute?
Nafuta.
Wewe mnafiki.
Sitaki ushahidi.
Ulimwambia teni ni nani? Kwamba akienda mbele ageuki nyuma nani?
Ondokeni. Ondokeni bana.
Uende wapi wewe?
We toka bana.
We nani?
Toka, toka zako. We ndo mnafiki.
Mnafiki mkubwa wewe. Umekaa kama mtu umemwacha lakini bado uko na moyo wako bado upo.
Yaani wewe huoni hata aibu kuja kukaa kwa mtoto wa kike? Mtoto wenyewe kaolewa juzi tu unajifanya unakuja kufuturu, funga yako hiyo hairuki hata mstim. Assalamu alaikum.